Nahjul Balagha.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasimi Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Min kalami amiri al-mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi, katika maneno mazuri na hikma nzuri na mafunzo mazuri ya Sayyiduna Ali karramallahu wajhahu wa salawatullahi wasalamuhu alayhi, katika kitabu cha Nahjul Balagha, tukiendelea na katika hikam, Amirul Mu'minin anasema hivi: qurinatil haibatu bil khayba wal haya'u bil hirman wal fursatu tamurru marra sahabi fantahizu furasal khair. Allahu akbar! Maneno matamu mazuri. Amirul Mu'minin anasema kwamba hofu imefunganishwa na mtu kukosa kile, kutokufikia kile anachokitaka. Hofu imefunganishwa na mtu kukosa kile anachokitaka, kutokufikia yale mahitaji yako. Amir anasema utapokuwa na hofu moga, huwezi kufikia yale matarajio yako unayoyahitajia. Lakini jengine, walhaya, na haya, kuona haya, kuwa na aibu kumefunganishwa na kunyimwa. Unapokuwa na aibu ya kuuliza, hutopata elimu. Kwa hiyo aibu vile vile imefunganishwa na kunyimwa kile unachokihitajia. Lakini kubwa zaidi, Amir Mu'minin anasema na muda, wakati unakwenda kama vile yanavyokwenda mawingu. Muda, wakati unakwenda, unakimbia mbio kama yanavyokimbia mawingu. Akasema kwamba itumieni wakati, utumieni muda katika mambo ya kheri. Maneno mazuri, mafunzo mazuri. Kwanza Amiri al-Mu'minin anatuambia nukta ya kwanza, tusiogope. Tukiogopa tutashindwa kufikia malengo yetu, tutashindwa kufikia mahitaji yetu. Unapotaka kufanya jambo usiwe moga. Ukitaka kufanya biashara, ingie biashara, usiogope hasara. Ukitaka kutafuta elimu usiogope, iendee elimu. Lakini vile vile usione haya, usione aibu, kwa sababu ukiona aibu utanyimwa. Ukiona aibu kusema sijui, hutopata elimu. Ukiona aibu kusema mimi ni mjinga nahitajia kujifunza, hutopata mafunzo mazuri. Lakini nukta nzuri ya mwisho anasema kwamba muda tuutumie vizuri, tusipoteze muda wakati huu, kwa sababu tutaenda kuulizwa wakati huu. Wakati unakimbia kama anavyokimbia mawingu. Leo na miaka 20, kesho 30, kesho kutwa 40, huwezi tena kukaa darasani. Una mambo mengi, unachukua mkoba unaenda darasani, unasinzia mpaka darasa linaisha. Muda umeupoteza. Amiri al-Mu'minin anasema tuutumie muda vizuri, tuutumie muda katika mambo ya kheri. Sasa hivi una uwezo kusimama usiku, simama. Una uwezo wa kusoma Qur'ani juzu moja kwa siku, soma. Muda huu, ukimaliza muda huu ukiwa na mazonge mengi, ukipata ugonjwa, ukipata matatizo, huwezi tena kuyafanya yale ambayo ulikuwa ukiweza kuyafanya wakati una muda mzuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.